Mitano sasa itakwisha mwaka kesho mwezi Juni. Rais Kikwete akaona wekeni na mkakati wa kupunguza umaskini, na yenyewe ni program iko ndani ya mpango. Sasa punde sisi tutaanza sasa kujiandaa kuandaa sasa maelezo, mikakati na nini na nini kwa ajili ya mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5 ambao utatupeleka mpaka 2021, ili tukifika 25 26 nchi hii lazima tuwe tumefikia pale ambapo dira imetutaka tufike, na mimi naamini tutafika ndani ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Tutafika. Nini tunategemea miaka hiyo mitano ijayo? Miaka mitano ijayo kinachopangwa pale ni nini? Ni kwamba sasa ni miaka mitano ya kujenga uwezo wetu kiuchumi kwa kujenga viwanda, na msisitizo ni viwanda vya usindikaji wa mazao ambayo yanatokana na wakulima, wafugaji na wavuvi. Ndio msingi wake mkubwa. Kichocheo hicho ndio kitakachotupeleka mbele zaidi. Sasa labda ni pause kidogo hapo, simame kidogo. Mwalimu Baba wa Taifa alituambia maadui wakubwa watatu: umaskini, maradhi na ujinga. Nilipowasikiliza viongozi waliofuata wakatuwekea msisitizo maadui wengine hawa wawili ambao mimi nimeona ni kweli. Moja ikawa ni uharibifu wa mazingira. Mzee Mkapa na baadaye Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wakalivalia njuga la utawala bora vile vile. Kwa kwangu mimi nahesabu maadui wakubwa washenzi kabisa hawa watatu, na lazima tupambane nao katika hatua hizi tunazokwenda huko mbele. Sasa rais wetu huyu amejitahidi sana. Ndio maana wakati mwingine nikisikia mtu anasema hakuna kilichofanyika, namtazama nasema mimi nafikiri anasema hivyo makusudi tu. Leo tulipo hapa, na wale mliosikiza hotuba jana, tulipo leo tumetoka safari ndefu, tumefika hapa tulipo, na duniani huko wanatujua hivyo Tanzania. Sisi tumejitahidi sana katika kuhakikisha tunatunza vile viashiria muhimu vya uchumi, maana bila hiyo unajidanganya. Sasa hii ni eneo la uchumi, lakini tumevichukua, tumevibeba kipindi chake chote. Ukizungumza ukuaji wa uchumi, ukitazama inflation au mfumuko wa bei, ukitazama jitihada nyingine kwenye maeneo ya uchumi, sisi tumejitahidi sana, na ndio maana uchumi wetu unakuwa kwa karibu asilimia kama 7. Sasa ni kweli pamoja na kukua huko, na wataalamu wanasema, hata wakubwa wanatuambia hivi, endeleeni kuhakikisha hilo, lakini ongezeni mfike asilimia 8 mpaka 10, ndipo mtaona matokeo ya haraka yanajitokeza. Lakini kwa sasa wanatuambia kosa lenu, mmefanya vizuri, lakini umaskini umepungua kwa kiasi kidogo sana, karibu kama tuko asilimia kama 28 tu, bado tunataka tushuke zaidi na zaidi. Wanasema tatizo lenu nyinyi ni moja tu, ukuaji wa uchumi wenu umetegemea zaidi sekta ya ujenzi, mali asili, utalii kule. Mmetegemea sana maeneo mengine ya uchukuzi. Haya mchango wake mkubwa, lakini haugusi jamii kubwa moja kwa moja. Ndio maana naona uchumi unakwenda, lakini hauendi kwa kasi ambayo tunaitegemea, sababu walio wengi bado hawajafaidika sana na hizi jitihada. Na hawa wanaposema wengi, nazungumza wakulima, wafugaji, wavuvi, na sisi wali na asali tuko humo. Wanachotuambia kwamba sasa hii miaka mitano mpango wenu wa maendeleo, hebu mjikite katika eneo hili, zameni sasa, pelekeni sasa jitihada zenu huko kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wengine. Tengenezeni viwanda hivyo, lakini vitumie mali ghafi kutoka kwa wakulima, wafugaji na kadhalika. Mkishawafikia hawa wakulima, matokeo hayo yakaenda kwao moja kwa moja, Kesho mtaniambia umaskini umepungua kwa kasi kubwa sana. Guseni walio wengi katika awamu sasa ya mpango wa pili wa maendeleo. Matokeo yake mtaona yatakuwa ni haraka sana. Wanatuambia mkilifanya hilo mtaona na ajira sasa zitapatikana. Maana ni viwanda, kilimo kikiboreshwa, bana, hata mzee Mzindakaya atalima vile. Unajua kwa nini? Kinachokimbiza watu kulima jembe la mkono. Weka matrekta pale, weka combined harvester tena weka na kiyoyozi mle ndani. Kwa nini silime? Kwa hiyo miaka 5 ijayo, mpango wa maendeleo miaka 5 ijayo sasa ndio unaotuteremsha kwenda sasa kwa wale watu ambao tunawahitaji, ili tukiinua hali za maisha yao utakuta wastani wetu wa kupungua kwa maskini nako kutaongezeka. Na hapa ndipo mimi nasema inshallah kama Mwenyezi Mungu itampendeza nikatokea kuwa mmoja wa hao ambao imempendeza yeye. Hili ni eneo ambao mimi nasema piga geuza, kufa na kupona. Karibu elekeza nguvu zako nyingi hapa. Ukielekeza nguvu zako hapa, maana yake umekomboa Watanzania.